Mambo mazuri.
Mambo mazuri, niko poa kabisa, tuko sawa kamili gado kama kawaida.
Kama kawaida. Mko sawa sawa. Wale
Wa akina nani?
Geita
Geita wako wapi?
Wako mjini hapo.
Ah, wako mjini.
Subiri tu wafuturu vizuri. Wakishafuturu wanatua hapo katikati.
Shida kuwepo mjini sio sababu. Shida kwamba unakuja mjini unakuja kurudi na nini? Yaani ukija mjini
Tu wanataka point tatu.
Pointi kwa nani?
Tatu. Tatu kwa wananchi Yanga Afrika.
Yanga tuishafunga mzizi kuchukuliwa pointi 3 na mtu. Yaani mzizi wa kuchukuliwa pointi 3 na mtu tuishafunga mzizi. Yaani tayari tuishaziba.
Mlianza lini?
Sisi tumeanza mwisho ilikuwa na EF. Tokana na hapo hatujaruhusu mtu yote kuchukua point kwenye ligi.
Kwenye ligi hiyo sasa. Okay.
Hatujaruhusu mtu yote kuchukua point 3 tokana na hapo. Lakini zaidi ya hapo, yani umejitahidi, aliyejitahidi ni mtu huyu Kagera, lakini naye akija hapa atatuambia ile sare aliipataje.
Kwani yeye au nyie ndio mlipata sare?
Yeye ndo alipata sare, si Yanga si wakina nani?
Kataliwa goli wale. Si Kagera
Ukiona hivi ilikuwa sio goli.
lilikataliwa.
Ndo ukiona hivyo sio goli.
Na refa alipewa adhabu na
Yaani ndo maana siku zote kwamba goli huwa linakubaliwa. Ukiona kitu kimekataliwa ujue hizo sicho. Ujue kwamba ni feki.
Goli la Kagera likataliwa, likakubaliwa lile la Yanga na Ihefu la Max.
Lilikuwa feki. Lile lilikuwa ni goli halali.
Okay.
Ndo maana likakubaliwa.
Sasa
Ujue siku zote kwamba kitu halali kinakubaliwa, kitu feki kinakataliwa. Hata ukiangalia hata katika bidhaa unapoenda kununua, ukiangalia kwamba hiki hapa kina expire mwaka gani ndio unakichukua. Lakini ukiona kwamba kisha expire huwezi kukinunua.
huwezi kabisa.
Huwezi kununua.
Kwa hiyo ile ya Kagera ile expire ile.
Ilikuwa isha expire.
Sasa hawa Geita bana wanasema wao wanachokitaka ni kujinasua kwenye ile nafasi waliopo.
Nafasi iliyopo
Unajua hawako kwenye nafasi nzuri. Wapo kwenye nafasi ya 13 pale. Wanataka walau point 3 wasogee sogee juu.
sasa shida ni kwamba wanakuja kujinasua kwa Yanga au wanatafuta timu nyingine ya kujinasua.
Sasa kila aliyoko mbele yao, na sasa hivi si Yanga ndio yuko mbele?
Sasa yuko mbele kwa nani?
Nyie ndio msiwe mbele ya Geita.
Sasa sisi tumemuuliza kwamba unataka tukufunge ngapi, ameshachagua kwamba nifunge goli 5 kwa sababu mwanzo huku nifunga 5.
Amechagua.
Amesema hivi, mimi nataka kufungwa 5 na Young African.
Amechagua kwa namna gani?
Ujue sisi Yanga huwa tuna proposal yetu ambayo kwamba sisi huwa tunaitumia.
Amesemea wapi?
Tunakuuliza kwamba je, wewe unataka kufungwa goli ngapi? Yeye anachagua. Kwa sababu kuna timu nyingi tumeziuliza hapa kwamba unataka kufungwa goli ngapi, zikachagua na tukazipiga hayo magoli ambayo kwamba zilikuwa zinataka.
Timu gani ambayo iliwahi kuchagua?
Ambao kwamba alichagua KMC.
KMC alichagua.
Alichagua tulimuuliza unataka kufungwa ngapi, akasema 5 baba.
Alisemaje KMC?
Akapigwa 5. Akaja nani? Akaja JKT. Tukamuuliza bwana JKT mwenzio alikula 5 kwenye uwanja, unataka na wewe kula ngapi? Akasema utakazozitaka wewe.
We.
Tukampiga 5. Kuna mwingine naye kajipendekeza, tukamuuliza swali, unataka kufa ngapi? Akasema kwamba uwezo wako.
Nani? Nani? Nani alikwambia uwezo wako?
Akasema uwezo wako baba.
Huo
Yani ni nguvu yako. Kwa hiyo ina maana sasa si huyu mtu wa Kariakoo.
Simba alisema uwezo wako.
Haya alisema uwezo wako, akala 5. Akala 5.
Bwana wewe. Hayo maneno alitoa nani sasa pale Simba? Hayo maneno pale Simba alitoa nani?
Sasa unataka mpaka mtu afunguke zaidi, si vitendo tu vinaonyesha.
Kwani walifanyaje mpaka ukajua?
Mtu aliyeongea kusema kwamba nani ni Ahmed Ally.
Kwani media
Ahmed Ally aliulizwa akasema kwamba bwana Yanga wamesema kwamba wamekuuliza swali, wamesema nataka kufungwa 5. Akacheka sana akasema sisi ndo wakufungwa 5. Lakini dakika ya mwisho akaja akasiria akasema kwamba sisi kweli tumefungwa 5.
akakubali.
Alikubali mwenyewe.
Akasema yes.
Sasa kama hujui na kama hukusikia basi nenda kafuatilia rekodi za Ahmed Ally. Kabla tuja alichosema. Kwa hiyo ina maana kwamba sisi tunawauliza watu, ndio umeamini kwamba tunauliza watu alafu wanajibu. Umekubali?
Kubali.
Kwa hiyo ina maana
Lakini sijui kama Geita mmewauliza.
wao washaulizwa, huwezi kujua ila washaulizwa. Baada ya kuja kupata maulizo kujibu utakuja kulipata baada ya dakika 90. Ndio unakuja kulipata kwa sababu sisi tumekuja kufanya warm up kwa ajili ya kuja kukutana na Mamelodi.
Ndio majibu utayapata. Hii ni warm up.
Hii warm up ya pili tulishafanya warm up ya kwanza goli 5 na EF.
Warm up hiyo.
Warm up ya pili tunaifanya leo, anakuja kula 5 mtu Geita.
Warm up ya tatu.
Warm up ya tatu itakuwa kwa Mkapa.
Hiyo warm up ya Jumapili sasa hiyo.
Ya Jumapili ile ndio itakuwa warm up ya mwisho kwa kujiweka salama kabisa. Misuli sasa itakuwa imekaa sehemu sahihi.
Yaani mkishafanya hiyo warm up tayari mnavana na Bafana Bafana.
Yani sasa na Bafana Bafana timu ya taifa ya Sauzi.
Maana wale Bafana Bafana wale.
Sisi tunakutana na Bafana Bafana. Kwa hiyo ina maana kwamba baada ya warm up hiyo ya mwisho ya Jumapili ndio tunakuja kukutana na Bafana Bafana.
Kwa hiyo mtu akisema tunakutana na Mamelodi huyo ukakosea. Tunakutana na Bafana Bafana.
Yaani watu wasiseme mnakutana na Mamelodi. Nyie mnaenda kucheza na taifa zima la Afrika.
Kwa sababu na taifa zima la Afrika Kusini, kwa sababu sisi Yanga tushazoea kucheza na timu za taifa.
Mlianza lini?
Tulianza na mechi na Somalia hapa Chamazi.
Mlichezaga mkwe na timu ya taifa ya Somalia.
Umekumbuka?
Mechi ya kirafiki.
Kwa sisi Yanga ndo mabingwa kucheza na timu ya taifa.
Mmezoea kucheza timu ya taifa.
Tumezoea. Kwa hiyo ina maana kwamba hiki sio kigezo cha kusema kwamba wale pale wanakuja kula. Kwa sasa hivi wamechukua mikanda ya Yanga kwamba hao wanafungaji goli 5. Sisi tumechukua mkanda mmoja tu. Walichukuaje namba 3 wa Afcon?
Yaani mmechukua mkanda wa lakini ule mkanda kulikuwa na wachezaji wengine ambao hawakuwemo mule.
Wa Afcon ule mmoja tu, kwamba wengine nani? Zaidi ya Pestau kuna mwingine nani?
Ngoja kwanza. Kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Afrika Kusini, watu kama kina Shalulile hawakwemo.
Ile timu ya ile
Kama nyie Shalulile hakwemo, Shalulile sio Afrika Kusini, yeye yupo pale kwenye kikosi cha Mamelodi.
Wakina nani?
Sasa kama mmejifunza, kuna watu hamjawachunguza mule.
Kwenye kikosi cha nani? Wakina nani?
Kama hao kina Shalulile
Hivi naomba uniambie kwamba kile kikosi cha timu ya taifa kilikuwa na wachezaji wangapi pale?
wachezaji 8, lakini kuna miamba mingine akikosa kijakamilika hicho.
Wachezaji
Wachezaji 11 watakiwa wajae hapo. Kuna miamba mitatu hapo hamjaisoma hapo.
sasa ni kwamba kitu kimoja, leo ni tarehe ngapi?
Sasa tarehe 14 mwezi wa 3
Leo tarehe 18 mwezi wa ngapi? Sasa ina maana baada ya kufika tarehe 18 alafu ndo uje uniulize swali unamfunga ngapi?
Mamelodi.
Mamelodi. Huyo sio Mamelodi, Bafana Bafana.
Umesema nikuulizaje?
Yaani baada ya tarehe 18 unipigie hata simu. Sio lazima unifate, unipigie hata simu kwamba unamfunga goli ngapi?
Huyu Mamelodi Sundowns
Huyo mtu mimi nasema mimi kiko bingwa alikuta na timu mbovu.
bingwa wa AFL. Wa AFL. Timu mbovu gani bana wewe? Kamnyuka Al Ahly.
Na akamnyuka.
Ahly.
Sasa aliali timu.
Finali.
Yaani kwanza hata huyu anayekutana Aliala, nimepata pointi moja.
Wewe umepata nini kwa Ahly? Wewe umepata nini kwa Ahly? Sasa pointi moja yeye kachukua ngapi? 4.
Pointi moja hiyo niloipata kwake, pointi moja niloipata kwake ndio imenipeleka robo finali.
Yeye kachukua 4 kwako.
Ndio nisikilize hivi kwamba kachukua nne, lakini hiyo moja niloichukua imenipeleka robo finali.
Sasa aliyefungwa
Sasa hiyo robo finali ambayo imenipeleka, kwanza ukiangalia ujue inatakiwa kama ukuangalia yale makundi jinsi yanavyopangwa, inabidi ukarudie. Ukiangalia katika vidude vilivyokuwa vinachezeshwa, kidude cha Mamelodi kilikuwa kiko chini.
alibaki mpeke yake. Sasa alibaki mwenyewe tu.
Lakini kile kilitolewa chini kabisa kikawekwa du.
Kuja kiliandaliwa, mtaka kusema mliandaliwa.
Kiliandaliwa, yani kile kimeandaliwa kwamba akutane na bingwa mwenzie.
Bingwa mwenzie wa nini sasa? Yeye ni bingwa wa AFL.
Bingwa wa ligi kuu.
Bingwa wa ligi.
Na bingwa wa ligi kuu. Kwa akutane mabingwa kwa mabingwa.
Na nyinyi mmezoea kukutana na mabingwa.
Na sisi kwa sababu ukiangalia
Mmekutana na Medeama bingwa, Belouizdad bingwa, Ahly bingwa.
bingwa. Bingwa. Na sisi tukakutana na mabingwa.
Sasa ndo mabingwa bingwa.
Umeona? Kwa ni mwendo wa mabingwa mabingwa, kwa hiyo tunakutana mabingwa. Wanajua kabisa kwamba huyu tumpange na huyu ndo kipimo chake. Yaani sisi Mamelodi tunapa, yani yeye kidogo ndio inaweza kawa, yani sisi inaweza kawa chachu kidogo, yani ya kwamba anaweza katupa upinzani kidogo.
Bwana, mmeingiza wachezaji watano kwenye timu ya taifa ya Tanzania. Lakini mjadala ni Dickson Job, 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 Job. Yaani hamuoni kwamba kuna haja ya kuacha wengine wacheze kuliko kuanza kujadili Job, Job, Job?
Yani sikiliza nikwambie, kwanza kama TFF na bodi ya ligi wananisikia kwa umakini, inabidi warudi kwanza nyuma kidogo.
Ndio. Wakafanya nini sasa huko nyuma?
Nisikilize basi, wadiscuss kidogo. Kuna wachezaji wengi sana wanatamani kuchezea timu ya taifa.
Hata wewe kama ungekuwa mchezaji ungetamani
Umeona, ndo sasa ndo nakuja huko kwamba wangeona kabisa kwamba Yanga na Simba wanapeperusha bendera ya Mama Samia Suluhu Hassan.
bendera ya nchi.
Bendera ya Simba ndo bendera ya Mama Samia.
Okay.
Sasa kwa nchi ni nani?
Nchi si wananchi.
Nchi ni nani?
Nchi ni wananchi.
Alafu kiongozi ni Samia.
Viongozi ndo rais, lakini nchi ni wananchi.
Kwa hiyo tunapeperusha bendera ya Mama Samia. Wangesema hivi wachezaji wa Yanga na wachezaji wa Simba kwamba nyie kajiandaeni na mashindano ya kimataifa.
Waondolewe.
Nisikilize basi, utakuja utakubali tu. Kwa sababu gani? Kuna wachezaji wengi wanatamani kuchezea kwa sababu kama Mbangula.
Mbona mtaje Mbangula pekee?
Mbangula kwa sababu ni mchezaji mmoja mzuri sana katika nchi yetu ya Tanzania.
Samson Baraka Mbangula.
Huyo yani ni mchezaji mmoja mzuri sana.
Koplo.
Huyo kwa sababu kawaibisha watu. Kwa ilikuwa ni nafasi ya kushika pale kijiti kukaa pale. Kwa
Yaani Mbangula kwa sababu tu kashika amewafunga Simba au kuna sababu nyingine ambazo unaona aitwe timu ya taifa?
ni muendelezo wa kushinda na mechi nyingi sana kashinda. Alafu kiangalia na kimo chake tayari kinastahili kuitwa timu ya taifa. Ushaelewa? Kwa hiyo ina maana kwamba wangeangalia hawa Sisi Yanga na Simba wawatoa wasema jamani jiandaeni, kwa sababu kwa nini nasema hivyo? Mechi ya mwisho inachezwa tarehe 17, tarehe 27 mwezi wa tatu. Kurudi hapa Tanzania ni tarehe 28 mwezi wa tatu. Yanga anacheza tarehe 29. Sasa hawa wachezaji watakapofika watakuwa kwenye kikosi cha Gamondi.
Logic mwanangu, tukutane baada ya mechi.
Amina, amina.